Swali linaulizwa na Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo, swali namba 29.
Serikali inampango gani wa kuanzisha vituo vya kulelea watoto wasio
Naomba swali langu namba 29 lipatiwe majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr.
na makazi katika kila kanda nchini na kuwajengea stadi za kazi na ujasiriamali? Swali hilo linaendelea kutolewa majibu na Dr.
Kigwangalla.
Hamisi Kigwangalla.
Kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Abdallah Bulembo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua haki ya msingi ya mtoto ya kulelewa katika familia, serikali kwa sasa haina mpango wa kuanzisha vituo vya kulelea watoto wasio na makazi katika kila kanda nchini, kwa sababu jukumu la kutoa malezi kwa watoto ni la wazazi ama walezi. Aidha, pale ambapo wazazi ama walezi wamefariki au kwa sababu moja au nyingine wameshindwa kuwalea watoto, jukumu hilo linapaswa kuchukuliwa na ndugu ama jamaa au wanajamii wengine. Lakini kama pia itakaposhindikana, watoto hao hulazimika kulelewa katika makao kwa ajili ya malezi, ikiwa ni hatua ya mwisho baada ya njia nyingine kushindikana. Na wanapokuwa makaoni hupatiwa huduma zote za msingi kama vile chakula, malazi, matibabu, elimu ya msingi na sekondari, msaada wa kisaikolojia na kijamii na stadi za maisha, ufundi na ujasiriamali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inaendelea kutekeleza mpango wa ulinzi na usalama wa mtoto wa mwaka 2013-2017 katika jitihada za kuboresha malezi ya watoto kwa kuimarisha mfumo wa malezi, matunzo na ulinzi wa watoto katika ngazi ya familia na jamii. Kupitia mpango huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa pamoja na wadau wa maendeleo imeanzisha timu za ulinzi na usalama wa mtoto katika ngazi ya halmashauri, kata na vijiji ama mitaa katika halmashauri 38 nchini. Zoezi la uanzishwaji wa timu hizi linaendelea ili kufikia halmashauri zote nchini.
Asante Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo, swali la nyongeza kwa ufupi.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Watafiti Joel Lugala na Jesse Mbwambo katika andiko lao la kitafiti linalosema au lililoandikwa Street Children and Street Life in Urban Tanzania, The Culture of Surviving and Its Implication for Children Health la mwaka 2013. Watafiti hawa, utafiti ninao Mheshimiwa Waziri, ukihitaji nitakupatia. Katika hitimisho lao wanasema serikali ya Tanzania hailijui tatizo la watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na kwa mujibu wa serikali, majibu ya serikali ni dhahiri tatizo hili halieleweki na hitimisho hili ni thabiti. Je, serikali itachukua hatua gani kulielewa tatizo hili, kwani linazidi kukua siku hadi siku? Pia serikali inatambua mfumo wa uchumi umebadilika. Hayo yanayosema kwamba watoto watalelewa na ndugu au walezi hayapo kwa sasa. Watoto yatima wamekuwa wakinyanyaswa, wakidhulumiwa mali zao na ndugu wa wazazi. Je, serikali ipo tayari kubadili mtazamo wake kuhusu watoto wanaoishi katika mazingira magumu? Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo, Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Halima Abdallah Bulembo, mbunge wa viti maalum, kwa swali lake zuri la nyongeza aliloliuliza. Lakini pili, akiwa mbunge mdogo kuliko wote hapa Tanzania, amekuwa siku zote mstari wa mbele kutetea haki za vijana na watoto. Ni mbunge wa kutiliwa mfano na ninakupongeza na ninaomba uendelee kufanya hivyo. Kujibu swali lake, nalijibu Mariam, haraka za nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, kujibu swali lake napenda kusema na ninarudia tena kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi kwamba mtazamo na msimamo wa serikali uko wazi na hautotetereka, kwamba sehemu ya kwanza na ya muhimu na ya lazima kwa malezi ya mtoto wa Kitanzania Ni kwenye familia yake. Kama imetokea kwa sababu moja ama nyingine, wazazi wamefariki ama hawana uwezo wa kutoa malezi yanayohitajika kwa mtoto, familia pana kwa maana ya extended family inapaswa kuchukua jukumu hilo, na kama haiwezekani, jamii pana inapaswa kuchukua jukumu hilo. Yote haya yakishindikana, sasa inakuwa ni wajibu wa serikali kuwachukua watoto hawa na kuwatunza kwenye makao maalum kwa ajili ya malezi ya watoto. Huo ndio msimamo wa serikali. Na msimamo huu haimaanishi kwamba serikali hailielewi tatizo hili. Tatizo hili tunalifahamu, serikali imefanya tafiti mbalimbali, na pamoja na hiyo tafiti ya kina Joe Lugalla na wenzake tunaifahamu na tumeifanyia kazi, na haimaanishi kwamba tafiti hiyo basi ndio hiyo hiyo tu, hakuna tafiti nyingine, na kwamba inatoa mwongozo wa kila kitu. Hapana, kuna tafiti nyingi zimefanyika na zote tunazichambua na tunazifanyia kazi. Naomba nimtoe shaka Mheshimiwa Halima Bulembo kwamba serikali iko macho kuhusiana na swala hili la malezi ya watoto na kwamba tutaendelea kusimamia msimamo wetu kwamba kisaikolojia, kijamii na kwa maana ya kutoa ulinzi stahiki na mapenzi yanayohitajika kwa watoto wa nchi hii itakuwa mstari wa mbele. Na nitoe rai kwenu nyote waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwa ujumla mnaonisikiliza, tujitahidi kuwalea watoto na kuhamasisha jamii ziwalee watoto kwenye unit ya family. Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri sana, lakini nataka kuongeza suala moja. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009, kama alivyosema Naibu Waziri, jukumu la kwanza la malezi ya mtoto liko chini ya familia, ya wazazi, la pili familia. Lakini kwa mujibu wa sheria ya mtoto kifungu cha 94 kinasema ni jukumu la serikali za mitaa kuhakikisha kinachukua hatua zote za kuhakikisha watoto wanaoishi katika mazingira magumu haki zao zinatekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kusisitiza wabunge wote ni wajumbe wa baraza la madiwani. Sisi wabunge tumechukua hatua gani ya kuhakikisha watoto yatima katika wilaya zetu, katika halmashauri zetu wanapata haki ya elimu, wanapata haki ya elimu ya ufundi, wanapata malazi na wanapata chakula. Kwa hili jambo sio la serikali kuu, ni jambo letu sisi wote wabunge. Tunapokaa kwenye mabaraza ya madiwani tujiulize, mmechukua mikakati gani ya kupambana na tatizo la watoto yatima na watoto wa mitaani? Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona niweke hivyo wazi. Wakisubiri Wizara ya Afya wao wakae tu, kama sio kipaumbele chenu haliwezi kuwa kipaumbele cha Watanzania kama sisi wabunge hatutatia mkazo suala la watoto yatima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo. Tunaendelea swali letu la mwisho, Mheshimiwa Hamis Mtumwa Ali.
Kwa muda mrefu sasa, baadhi ya wakuu wa vituo vya polisi hasa Zanzibar hutumia pesa zao za mishahara kulipia huduma za umeme katika vituo hivyo.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Je, serikali ina utaratibu gani wa kuwalipa au kuwarejeshea fedha zao wanazotumia kulipa umeme katika vituo hivyo? Naibu Waziri Hamadi Masauni anatoa majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hamisi Mtumwa Ali, mbunge wa Kiwengwa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikirejesha fedha hizo za umeme endapo askari amelipia ama amenunua umeme kwa ajili ya kituo cha polisi kwa kupitia utaratibu wa kujaza fomu za madai na kuambatanisha risiti ya malipo hayo kisha kuziwasilisha kwa mhasibu kwa ajili ya malipo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, wizara yangu imekuwa ikijitahidi kupeleka fedha za kulipia umeme kwa wakati ili kuondoa usumbufu unaojitokeza kwa askari walioko vituoni na makambini kadri hali ya uwezo utakapokuwa na ruhusu.
Asante Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mtumwa Ali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na masuala mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali haioni utaratibu huu wa askari au wakuu wa vituo kujaza fomu na kupeleka risiti unaonesha urasimu na inapelekea hadi askari anastaafu kuto kulipwa pesa zake hizi za kulipia umeme? Lakini la pili, Kwa upande wa askari wadogo ambao askari sio maafisa, kwa nini wasitiliwe pesa zao za posho za umeme na maji katika mishahara yao kama wanavyofanya JWTZ? Nashukuru.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hamisi Mtumwa, mbunge wa Kiwengwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianzia na swali lake la pili, kikweli ni kwamba sio askari wote ambao wanalipwa posho. Kuna askari ambao hawalipi posho. Kuna askari ambao wanaishi katika nyumba binafsi ambao ndio wengi. Kama umefahamu Mheshimiwa Bunge, sasa hivi tuna changamoto ya makazi kwa askari ambao hawa kiutaratibu wanalipwa posho ya pango ni 15% mshahara. Kwa hiyo hawa hawana shida. Tatizo lililopo ni kwa wale askari ambao wanaishi kwenye nyumba za askari, ambapo wakati mwingine kuna tatizo la kuchelewa kwa posho zao. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba madeni yote ikiwemo haya ya posho mbalimbali yanalipwa, na tumekubaliana kwamba kufanya uhakiki ambao umekamilika tayari kwa madeni yote na madeni ya kuanzia mwaka 2014 mpaka 2016 uhakiki wake umeshakamilika na wakati wote yanatarajiwa kulipwa kupitia hazina. Lakini kuhusiana na swali lake la kwanza ambapo alizungumzia kuchelewa kwa malipo hayo hadi kufikia wakati askari wanastaafu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa Wabunge, kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha ucheleweshaji wa malipo ya madeni haya. Moja, kama mnafahamu, wakati mwingine kunakuwa kuna ucheleweshaji wa kupata fedha za bajeti, ama wakati mwingine zinakuja kidogo. Lakini pia wakati mwingine hata ambapo zinapokuja kuna matukio ambayo mara nyingi hatuyatarajii ambayo yanajitokeza nafanya matumizi yale yaweze kuhamishiwa na kutekeleza yale matumizi ya dharura, ikiwemo ujambazi, ikiwemo migogoro ya kijamii, ikiwemo hata operesheni za baadhi ya wanasiasa zisizokuwa na tija. Haya mambo na mambo mengine yanachangia wakati mwingine kufanya fedha hizi zitumike kwa matumizi mengine ya dharura na kuchelewesha malipo yale.
Niseme mwongozo.
Jamani, tuzingatie, nikisimama wote mnaketi.
Nisema.
Nimesimama. Mheshimiwa,
Tunasitisha matangazo haya kutoka bungeni mjini Dodoma, lakini pia tutarejea tena majira ya saa 6 kamili mchana, na ninakusihi uendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata kutoka hapa Bunge TV. Kwa niaba ya timu nzima inayoshiriki katika kukuletea